Press ya kuacha mke.
Habari ya kuachana kwa Haji Manara na mke wake mdogo Rushaynah haikwepeki sasa hivi. Imeenea kila sehemu, kila muda panatokea version tofauti ya story hiyo. Palisambaa audio ambayo Haji Manara alimtumia, au tuseme voice note alimtumia Rushaynah akimtishia vitu vingi sana. Sasa mle ndani alitishia kwamba kama Rushaynah ataendelea kumdhalilisha ama kuexpose vitu katika ndoa yao, basi ataita waandishi wa habari na atasimulia mambo yote yaliyotokea katika mahusiano yao. Na hapa namnukuu, nimewaambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika. Halafu mbele akaja kusema, katika hili ulilonifanyia yote juzi mpaka naanguka na zimia, unashindwa kuniokota. Unategemea mimi nirudi niseme nina mke hapo? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi tu, wa binadamu yoyote. Wewe ni mtu katili niliyepata kumuona duniani. I hate you. Wewe si umeniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutonisikia kokote. Lakini ukiendelea kujaribu kunichafua, nitakuitishia press BBA, utajuta na kuhakikishia aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga. Sasa hivi ni vitisho ambavyo Manara alimtumia katika voice note ex wake, sasa hivi tunasema hivyo. Well, sasa hiyo issue ya yeye kuita waandishi wa habari kwa ajili ya kuongelea kuachana na mke wake inaonekana kama fani kidogo, ama ni kitu cha kuchekesha kwa watu wengi, kwamba inawezekanaje mtu ndoa inapovunjika anaitisha waandishi wa habari kuongelea mkasa ulivyokuwa. Miongoni mwa watu ambao wameweka mzaha utani katika swala hili ni Steve Nyerere, ambapo hii hapa ni video ambayo imewekwa na mmoja kati ya watangazaji wa Clouds Media anaitwa Simple the Boy, wakiwa pamoja na Steve Nyerere ndio ambaye anaongea zaidi hapa akicheka kweli kweli hili swala ambalo Manara ameliraise kwamba ataitisha waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia swala hili na kwa ajili ya kuonesha ubaya wa ex wake.
Ndugu yangu, tokea tumepata uhuru Nyerere, ushe kusikia mtu anamwacha mkewe kwa sababu ya pesa?
Press ya kuacha mke.
Oya, mambo kazimia hapa kazimia.
Mungu we, kuwa uyaone. Press, mimi nitafanya press walai. Toka tumepata uhuru nchi.
Sio vitu vya kucheka Steve.
Toka nimepata uhuru nchi sijawahi kuona press ya kuacha mke.